Au tuende nyingine afu tutarudia zote, si ndio? Umeshaambiwa kwamba ni 3 heart. Umeshaambiwa kwamba ni 3 heart, au sio? So hiyo ni umeanza kuisikiliza right now. Twende kwenye nyingine, alafu zitakuja zitarudiwa zote. Ikifika saa 6 usiku nyimbo zote zinaenda kupatikana kwenye digital platform zote. Yammi, let's go.
Yammi TZ ndio jina la msanii mpya wa kwake Nandy, na ndiye msanii wa kwanza kabisa kwenye record label ya kwake Nandy, The African Princess Label, ambayo siku kadhaa zilizopita alitangaza rasmi na akatutonya kwamba itadili na wasanii wa kike pekee, lakini pia kubwa zaidi kwenye kudili na hao wasanii wa kike pekee, itadili na wasanii wa pande zote za Afrika, ndio maana ikaitwa The African Princess. Kwa hiyo mtu yeyote aliyepo Afrika anaweza kuwa signed katika record label hii, kigezo tu awe ni wa kike and talented. Yes, siku alipotangaza rasmi kuja na lebo na kutangaza kumtambulisha msanii wake wa kwanza, maswali ya watu wengi yalikuwa ni nani huyu ambaye anakwenda kutangazwa? Of course wapo ambao walianza kugesi na kudai maybe anakwenda kutangazwa Anjella, cause pia amekuwa akitajwa kuhangaika kutafuta management ama record label mpya ambayo itamsaini. Lakini kizuri ni kwamba huyu mrembo Yammi ndiye ametangazwa rasmi kuwa msanii wa kwanza kabisa kwenye record label ya Nandy, The African Princess Label. Lakini pia kwa msiofahamu, Yammi sio kwamba ndo kaanza mziki saizi, ni mrembo ambaye amekuwa akijishughulisha na shughuli za mziki kwa muda mrefu kidogo, na amekwisha fanya kazi na Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz. Ukiacha hivyo, pia kuna vibao baadhi ambavyo vilitrendi hata kabla hajawa msanii ambaye amesainiwa katika record label hii ya The African Princess. Kuna nyimbo ambazo huko TikTok ukipita utazisikia na watu wamekuwa wakizifanyia challenge sana. Ni nyimbo nzuri, zinaonyesha uwezo wake wa kutosha tu kwenye kuimbo. Kuna hiyo ambayo anaimba uzuri sadisi nayaona. Ukipita TikTok utakutana na hiyo ngoma, anaimba vizuri sana na watu wengi wametokea kupenda vile anavyoimba, na maybe pia hii ni moja sababu ambayo imemfanya The African Princess Nandy kuchagua kumsaini katika record label yake, kwa sababu ameweza kuona uwezo wake na kurealize kipaji kikubwa ambacho yupo nacho mrembo huyo. Of course pia watu wengi huko kwenye mitandao ya kijamii wameanza kufunguka kuhusiana na ujio wa mrembo huyu Yammi kuwa tishio kwa Zuchu, cause pia huyu mrembo ni mrembo kutoka Zanzibari na anaiwakilisha Zanzibar pia kama Zuchu tu, lakini wamedai huyu mrembo ana uwezo zaidi ya Zuchu kwa sababu Zuchu kwenye live performance design fulani kama bado hana pumzi, lakini Yammi talanta inaonekana kabisa, na kwenye siku yake tu ya kwanza amewakonga nyoyo watu kinoma noma. Nimeona wasanii mbalimbali, watu mashuhuri na maarufu mbalimbali wamejitokeza kumpongeza Nandy kwa hiki ambacho amekifanya kwa Yammi, wakidai wanamuona mbali sana Yammi, na Nandy a keep up the good work kwa sababu itamfanya awe mbali sana tu. Japokuwa pia wapo ambao wamesema hiki kitamfanya Zuchu a realize kwamba bado hajawa mkubwa kiasi cha kuanza kugoma kushindanishwa na wasanii wa kike, na kwamba Nandy ndo atabaki kuwa msanii wa kike bora zaidi Tanzania. Ukiacha hivyo, pia tayari wadau wameanza kumchachafya Yammi kupitia social media wakimwambia vineno vya hapa na pale. Hili limehappen baada ya Nandy kumtambulisha rasmi kwa kusema Miami, akamtagi Yammi TZ, usiniangushe, karibu kwenye ulimwengu wa mziki. Ameweza kumwambia hivyo.
Lakini Yammi akawa moja kati ya watu ambao walipita kwa comment section na kureply kwa kusema thanks you. Sasa design fulani kama amekosea kidogo lugha, na mnajua Kiingereza kimekuja na ndege. Sasa wadau wakamkaanga right away wakimpa maneno ya hapa na pale, na ni maneno ambayo yamekuwa gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya baadhi ya mashabiki kusema yafuatayo. Kuna huyu yeye alisema thanks you sio Kiingereza fasaha, wewe ni thank you. Kuna haja ya wasanii kabla hawajatambulishwa rasmi kwenye lebo muhakikishe wanajua Kiingereza, tusije kufanya msanii akishajulikana ndio anajifunza lugha, mwisho anaishia kuwa comedian kama Shilole na Baba Levo. Sasa hayo ni maoni ya shabiki akimwambia Nandy kakosea kumtambulisha Yammi kabla hajamtrain Kiingereza. Mwisho wa siku mziki utamshinda kwa kukosa comfortability na ataendelea kuwa comedian kama Shishi Baby ama Baba Levo ambao wao kupoyonga ama kuharibu kwenye lugha ya Kiingereza hawaoni tabu na wanachukulia kama mzaa na utani tu. Lakini pia kuna mwingine akatia neno akisema, yani kuingia tu unaanza na thanks you, wewe hebu futa. Huyo anamchamba kwamba kwa kuingia tu kwenye industry na kuanza kuzungumziwa anaanza na kuharibu kwa kuongea Kiingereza kisichokuwa fasihi. Kwa hiyo anachomwomba afute. Ameongea in a form of utani, lakini tayari wanamkaanga Yammi, na huenda haya mapokeo yakamnyima comfortability na akaanza kuhisi kasoro kasoro fulani. Lakini kitu kizuri ni kwamba ni mtu ambaye amekuwa akijihusisha na kuimba kwa muda. Kwa hiyo kwenye swala zima la kuimba wengi wanaamini hatowaangusha. Wewe kwa upande wako umeuonaje uwezo wa Yammi kwenye kuimba? Niambie maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na nakuhakikishia nitapita hapo kusikia mtizamo wako kwenye haya ambayo nimekusogezea hapa. Kingine, nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi na kukushukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukinipatia. Hivyo tafadhali endelea kubaki hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo kwa upande wangu unakuwa umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo kwa sasa sina la ziada zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.